Bwana, mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupoteza mbele ya Young Africans kwa goli 1-0, tambo zilikuwa nyingi kweli kweli, mwamba alitamba kweli kweli. Leo tumempata GB 64. GB, kwanza nianze kwa kukupa pole.
Asante sana, asante sana. Ni vitu vya kawaida kwenye mpira.
Nataka kufahamu umeyapokeaje matokeo kama mwamba, lakini pia shabiki wa Simba Sports Club?
Mimi nalia na Kayoko kwanza. Nalia na Kayoko na wasaidizi wake. Yaani ndo watu wa kwanza wa kulaumiwa. Umeelewa bwana? Na nalia na Kayoko na wasaidizi wake kwa upande upi? Kwa upande wa vitu viwili. Kwanza goli walilotukatalia ndio lilotutoa mchezoni. Alafu pili, aina za penati ambazo walizokuwa wanakataa. Ni penati dhahiri kabisa, dhahiri shairi zilikuwa ni penati tatu. Umeelewa? Kibu Denis kafanywa mbili, Ateba kafanywa penati moja. Yaani ndio vitu ambavyo navolia navyo. Kwanza nalia na Kayoko, pili vile vile nalia na upande wa utawala wetu. Huu sio muda tena wa kuanza kujadili ule mchezo. Ni muda wa kuendelea kuitengeneza timu. Yaani waachane na hizi habari za dabi. Dabi ni vitu vya kawaida sana kutokea. Sisi tushamfunga Yanga mara 4 mara 5 mfululizo miaka 94 huko. Umeelewa? Kwa hiyo anachokifanya ni malipizi. Umeelewa? Kwa hiyo ni tuangalie tutatengenezaje historia mpya nyingine. Lakini ukianza sasa hivi kuanza kuwagusa wachezaji, tuanze mashabiki, tuanze kuwagusa viongozi, tutashindwa kutengeneza timu. Lakini kikubwa tunachotakiwa tuwe katika hali ya utulivu, kuanzia mashabiki, wanachama pamoja na viongozi, pamoja na wachezaji wote tuwe katika hali ya nini? Ya resting position. Ndio tunaweza tukaitengeneza timu, kwa sababu timu tunaitengeneza. Umeelewa bwana? Uwezi ukaibomoa timu afu ukaitengeneza muda huo huo ikakupa kile unachokitarajia. Sawa, kuongea tutaendelea kuongea, tutaendelea kuwasifia wachezaji wetu, lakini kikubwa tunatakiwa tuwe katika hali ya utulivu. Tukifanya masiara tutashindwa kuitengeneza timu, kwa sababu timu sasa hivi iko katika hali nzuri. Yaani ukiangalia mpira sawa uliochezwa jana, alafu kiambua Simba imefungwa, mtu yoyote hawezi kufanya nini, hawezi kuamini. Kwa sababu dakika 15 za kwanza ilitakiwa mechi ile ilikuwa inaisha na goli zaidi ya goli 3. Umeelewa? Yaani Simba alikuwa anashinda, nafasi alopata Ateba, nafasi alopata nani Joshua Mutale. Yaani unaona dhahiri shairi kuna mambo mengine. Sawa, behind the scene uongozi unatakiwa ukae utafakari kwamba nini kinachoendelea mpaka hii hali inafanya nini wachezaji na inawakuta. Lakini na hivi vitu mimi nilishaongea. Kuoa sio kazi, au kumpa mwanamke mimba sio kazi. Kazi kumlea mtoto au kazi kumlea yule mke uliofanya nini uliomlea. Walikuwa hawajanielewa. Umeelewa eh? Yaani kuna vitu wachezaji wanatakiwa waangaliwe. Umeona, uangalizi unatakiwa uwe mkali. Lakini kikubwa hakuna mtu akumlaumu. Uwezi ukamlaumu Kijili wala uwezi ukamlaumu nini golikipa Kamara. Wengi wanaongea wanadai yule mpira ulikuwa unafanya unatoka. Dabi ina mambo mengi, kila siku nawaambiaga. Dabi ina science ya mpira na ina tradition. Umeelewa? Wewe kwa jicho la nyama unaweza ukaona ule mpira ulikuwa unafanya nini unatoka. Lakini golikipa je, alikuwa anaona hivyo kama unavyoona wewe? Sijui umeelewa? Na ule mpira mara nyingi Chama anapopiga faulo, muangalie Chama mipira yake huwa inazunguka. Wewe unaweza ukasema mpira ulikuwa unatoka, kumbe ule mpira ulikuwa unafanya nini? Inawezekana ukawa unaingia. Kwa hiyo mwalimu golikipa yeye ndo akupaswa kuulizwa kwamba huu mpira ulikuwa unauonaje. Umeelewa? Kwa sababu tradition ni nyingi sasa hivi, mambo ni mengi. Wewe mwenyewe umeona mpira hujaanza, Kapombe anaingia kapiga mweleko, watoto tukawa tunashangaa Kapombe anaanguka anguka vipi? Umeelewa? Kaanguka yani vibaya. Ilitushtua. Muangalie Kagoma Zewei alivyofanya nini, alivyoumia. Muangalie Hamza Zewei alivyofanya nini, alivyoumia. Kwa hiyo vitu vingine tusiwalaumu wachezaji. Inachotakiwa tuwatulize, sawa eh? Tuangalie kinachoendelea mbele. Timu bado inafanya nini? Bado inatengenezwa.
Kwa upande wa Simba tunaweza tukasema GB 64 Simba walizidiwa mbele ya Young Africans?
Kwa kuzidiwa, wamezidiwa kimchezo kwa sababu Yanga amepata matokeo. Lakini ukija kwenye mpira Simba Yanga, Simba hakutuzidi, tulikuwa half to half. Wao wanashambulia na sisi tunashambulia. Tumetengeneza nafasi takriban 4, tumeshindwa. Yaani bahati tu ya kutumbukiza mpira golini ndio ilikuwa amefanya nini, imekosekana. Lakini kwa mfano kama zile goli mbili za kwanza zingepatikana, unaona fikiri Yanga angekuwa katika hali gani? Umeelewa? Au zile penalti refa angefunika, Yanga angekuwa katika hali gani? Kwa hiyo huwezi ukasema Simba kazidiwa. Kuna ile kuzidiwa, kwa mfano kama zile goli 5 unaona kabisa umechezwa mpira, unaona kabisa kwamba Simba kweli amefanya nini? Amezidiwa. Lakini sio goli moja lile la ngao ya hisani au hii goli moja la nini? La jana. Kwanza goli lenyewe kafunga nani?
Watu wa Yanga ambao walikuwa kila wakinigusa mimi nawauliza tu, goli lenu kafunga nani? Wanashindwa kujibu. Goli Simba tumejifunga wenyewe. Kwa hiyo huwezi ukasema Simba amefanya amezidiwa. Ile mechi ni kama sare tu. Na Kayoko ameplay part yake, ndio ameimaliza mechi. Lakini kikubwa watu wa Simba tunatakiwa tutulie, uongozi nao unatakiwa utulie. Sawa eh? Mzee wangu Magoli asiwe na moto. Asiamke na hasira alizokuwa nazo jana. Ni vitu vya kawaida sana. Anatakiwa atulie, wao ndio kuwatuliza wachezaji na kutuliza sisi. Sasa kama wao wanawaka na sisi tukiwaka itakuwaje? Tutashindwa kutengeneza timu, matokeo yake tutazidi kupotea zaidi. Kwa hiyo sio jambo la busara la kumgusa Kamara au kumgusa nani Kevin Kijili. Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira. Mzinze si alijifunga timu ya taifa. Lakini sisi ndio tulokuja tulomtuliza Mzinze, anaendelea na maisha. Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Maneno haya unafikiri anaweza akamtoa mchezoni Kamara?
Anaweza kama ataendelea atamtoa mchezoni Kamara. Umeelewa? Kuanzia na Coast tunakuja na Yanga. Umeelewa? Anaweza akamtoa mchezoni ndo akazidi kufanya nini na tukazidi kumpoteza. Lakini kikubwa wanatakiwa waangalie, watafute solution. Wasimweke kwenye destructive margin, wamweke kwenye constructive margin. Kwa sababu hizi propaganda ndogo ndogo haya, umeelewa, ndizo zilizosababisha mpaka tukampoteza Tochi. Na kipindi kile mimi nilikuwa tuko kwenye mapango, tumeiokota Tochi, hawakunielewa. Tunakuja sasa hivi tunaipoteza Tochi, hawakunielewa. Lakini Tochi tulopoteza ni Robertinho. Hivi hivi mdogo mdogo, ilianza hivi hivi, oe kama masiara, matokeo yake mwalimu akaja akafanya nini? Akaja akaondolewa. Kwa hiyo tusiwe na katika propaganda hizi. Umeelewa bwana? Tuangalie thamani ya wachezaji wetu. Ni vitu vya kawaida sana. Tukitaka kujenga timu, tusiangalie matokeo ya dabi. Matokeo ya dabi yana mambo mengi. Hii pati yao hii ndio wanatakiwa waiangalie sana. Kuna kitu gani mpaka wanatufunga mara 4 mfululizo? Lakini swala la kusema kuanza kuwagusa wachezaji sasa hivi itakuwa kila siku anatoa huyu weka huyu, toa huyu weka huyu, matokeo yake tunazidi kuiharibu timu.
Bwana, Ally Kamwe anasema kwamba mtego wa mwisho siku ya jana umetegua saa 9 usiku na hii ni kodi anawapa wana Simba. Anasema mnajua kinachoendelea.
Ndio maana nikasema wachezaji wamemaliza pati yao, mashabiki tumemaliza pati yetu, na ndio maana umeona pale. Kikubwa viongozi wanatakiwa waangalie solution, watafute solution. Umeelewa? Siku zote yani kiongozi bora ni yule anayetafuta njia mbadala. Kwa nini? Yani lazima ujitathmini, ujiulize. Kwa nini inatokea hivi? Kwa nini tufungwe mara 4 mfululizo? Mechi 4 mfululizo? Wao sasa ndio play part, lakini sio wachezaji. Umeelewa? Kwa sababu kuna vitu traditional unakuta siri nyingi zinakuwa zinafanya nini? Zinavuja. Mnatengeneza mechi lakini mwisho wa siku muda ule ule mnamaliza kutengeneza, siri zishavuja tayari, wenzenu wanajua, wanategua huku, wao wanaweka mitego yao. Yaani wanatengua mitego, wanatega mitego yao. Na ukiona mtego, ukiona bomu limechimbua chini ya ardhi, alafu likagundulika pale kuna bomu, aidha kuna kipimo kimepima au kuna mtu katoa siri, bwana pale kimefikiwa kitu fulani. Hivi sasa hivi wewe nikuache chumbani, mimi nitoke nje huko nifikie kitu, alafu ngombe nenda kakitafute. Utakipata kwa muda huo huo. Ukiona umeelekea, yani umetoka tu pale pale unaenda unagusa, maana yake kuna kitu behind the scene. Kuna siri imevuja. Kwa hiyo wao wanatakiwa wajitathmini, waangalie nani, wachunguzane wenyewe kwa wenyewe mule mule ndani. Nani anayevujisha hizi siri mpaka Ally Kamwe anaongea? Na kwa nini Ally Kamwe anaongea maneno haya? Nani anayempa? Ally Kamwe anaongea kabisa kwamba swala la mechi 5, msimu wa mwaka jana aliongea hivyo hivyo, Simba hawezi kushinda mechi zaidi ya 7. Umeelewa? Mwaka huu ameshuka amekwambia mechi 5 na vinatokea vile vile. Kwa nini huyu mtoto kile anachoongea? Yaani Ally Kamwe anakuwa kama anawastua Simba.
Ina maana kwa sasa inabidi kuwa naye makini anachokizungumza.
Viongozi wanatakiwa wajitathmini, wamwangalie huyu mtoto kwa nini anaongea hivi vitu hapo vinatokea vile vile. Kwa nini aseme mtego tumeutegua saa 9? Wamegunduaje huu mtego? Ili ugundue, yani ugundue mtego, maana yake kuna siri lazima upewe. Kuna kodi umepewa. Huyu anayetoa hii kodi nani? Ndio viongozi wa Simba watakuwa wajitathmini mule mule ndani wao wenyewe. Wachunguzane. Umeelewa? Yaani mule mule ndani. Na hata hao viongozi wa matawi hawa, hivi vikao vya mara kwa mara kuwaita, kuongea nao na kuongea nao mambo ya ndani, kwa sasa wanatakiwa wa stop. Kwa sababu hata humu kwenye matawi hatuelewani. Tunatakiwa tuchunguzane vile vile. Ndani ya matawi ya Simba sasa hivi kuna watu wameingia, sio watu wa Simba. Na wanaitwa kwenye vikao vya mara kwa mara, wanashirikishwa. Umeelewa? Sasa hivi kikao unaweza mkashangaa mkafanya kikao leo. Kikao kimefanyika saa 10 mpaka saa 1 ile. Mkishatoka tayari Vitu tulivyozungumza kwenye kikao tayari nje vishafanya nini? Vishazagaa. Ina maana kuna vitu kutoka kwenye matawi kuingia wapi? Kuingia kwenye uongozi, na wale wale viongozi wenyewe mule mule ndani kuna watu nao vile vile wanavujisha nini? Wanavujisha siri ya kambi. Na ndio maana Ally Kamwe, wewe jiulize Ally Kamwe anapata wapi? Kakwambia Simba ishindi mechi 5 mfululizo. Kweli tumekuja mechi ya 5 tumesuruhu na Coast. Anakwambia mtego tushautegua saa 9 usiku. Kajuaje kama kulikuwa na mtego? Mtego ni siri. Umeelewa? Mtego ni technical nini? Technical secret. Sasa hii technical secret Ally Kamwe ameijuaje mpaka azungumze kwamba hii technical secret tumeitegua saa 9 usiku? Ina maana aliambiwa hapa kuna 1 2 3, fanyeni hichi, fanyeni hichi, fanyeni hichi. Ndio anachokifanya Yanga. Yanga uwezo wa kuifunga Simba. Ina maana slogan ya Simba nguvu moja bado haijarudi kwenye utawala pamoja na wanachama. Lakini wachezaji tutawatupia mizigo kila siku. Tutawatupia mizigo bure. Tutafukuza kila mtu pale. Umeelewa?
GB 64, kumekuwa na malalamiko mengi yakienda kwa Kayoko, lakini pia tumeshuhudia baadhi ya malalamiko kwenda kwa Kamara. Nataka kujua wewe kwako, upande wako, ni upande wa wachezaji, benchi la ufundi au viongozi wa Simba?
Nakwambiaje mimi hakuna mchezaji ninayemgusa. Wachezaji wamejituma 90%. Wamefanya kazi yao. Umeelewa? Wachezaji wameifanya kazi yao. Leo utamlaumu Ateba pale kwa nini akupiga, ametaka kumpiga chenga Diarra. Lakini je, miguu yake ilikuwa iko vizuri? Leo utamlaumu Joshua Mutale kwa nini amepiga, amemlenga tena nani? Amemlenga tena Diarra. Lakini je, jicho lake lilikuwa linaonaje? Wewe unaangalia kwa jicho la nyama, jicho la ndani. Ndio maana nikamwambia dabi ina tradition, ina science ya mpira. Kisayansi ya mpira kweli walikosea. Je, kwenye hii tradition wako vizuri? Umeelewa? Utamlaumu Kijili kwenda kufunga lile goli. Je, Kijili alikuwa anajionaje wakati anaenda kufuata ule mpira? Si umeelewa? Kwa hiyo mimi sina cha kuwalaumu wachezaji wa Simba.
Wameplay part yao vizuri kabisa.
Wameplay part yao vizuri. Utawala nao vile vile si ulaumu, ila wajitathmini, wajiangalie. Kwa nini tufungwe mara 4 mfululizo?